Harmonize siku ya leo ameweza kwelikweli kukaa midomoni kwa watu kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea siku ya leo kuanzia asubuhi kabisa mpaka jioni ya leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea na kuna vitu ambavyo Harmonize ameweza kuongea hadi watu wengi wanajiuliza kwamba hii ni akili ya Harmonize huyu huyu ambaye tunamfahamu ndio inamfanya aweze kuongea maneno yote haya, au kuna kitu ambacho Harmonize anatumia na kinapelekea kuweza kuongea maneno kama haya. Ni maswali mengi sana ambayo watu bado wanajiuliza, kwa sababu asubuhi kulikuwa kuna ugomvi kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ilisemekana kwamba anamshtumu Harmonize kwamba ni kati ya watu ambao wanatumia mihadarati, lakini Diamond Platnumz hakumention jina la Harmonize, lakini watu ndio wanahisi hivyo hivyo. Moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize na yeye akapata time yake akamjibu vilivyo kabisa Diamond Platnumz kwamba hivi na hivi. Ukiachana na hivyo, Harmonize leo ameweza kututambulisha mpenzi wake kwa mara nyingine tena. Jumamosi iliyopita ilikuwa ni siku ya kwanza Harmonize anasema kwamba amepata mwanamke wa maisha yake, amepata mwanamke ambaye anamsikiliza, amepata mwanamke ambaye anahisi atadumu naye kwa muda mrefu. Kama ambavyo unajua, Harmonize mara ya mwisho kuwa katika mahusiano ya kimapenzi public ilikuwa ni kipindi kile ambapo yupo na Kajala, lakini bahati mbaya wakaachana mwanzoni kabisa mwaka huu, mwezi wa pili hivi, mwezi wa tatu, Harmonize pamoja na Kajala wakaachana kabisa. Lakini baada tu ya Harmonize pamoja na Kajala kuachana, basi Harmonize alikuwa single akiwa anaendelea na maandalizi ya albamu yake, na sasa hivi albamu yake imetoka. Hivyo sasa hivi Harmonize yuko free kabisa na anaweza kudate mtu yoyote hatimaye. Kupitia ukurasa wa Instagram leo hii Harmonize amezidi kusisitiza kwamba amepata mwanamke ambaye anamsikiliza, amepata mwanamke ambaye anampenda kwelikweli, na huyu ndiye mrithi wa Kajala. Sasa kupitia akaunti ya Instagram Harmonize ameweza kuandika maneno yafuatayo, na haya maneno watu wanasema kwamba haya maneno imekuwa kama ni ujumbe ambao anamtumia Kajala. Kama ambavyo unajua Kajala na Harmonize walikuwa serious kidogo, hivyo lazima ujumbe ufike, lazima ujumbe kutoka kwa Harmonize uweze ukafika kwa Kajala. Harmonize ameandika maneno yafuatayo. Amesema, napenda kila mtu hapo jamani, lakini nahitaji kumfollow mwanamke wa maisha yangu. So usihisi kama ninakuvunjia heshima, usihisi kama sikupendi, lakini ninachokifanya ni kwa ajili ya mpenzi wangu wa sasa hivi, na pale ambapo nitakuunfollow usijisikie vibaya. Haya ndio maneno aliyoandika Harmonize, lakini pale chini amemalizia kwa kusema kwamba you mean a lot to me, kwamba una maana kubwa sana katika maisha yangu. Hayo ndio maneno ambayo Harmonize sasa hivi ameamua kumtumia Kajala, kwa sababu Harmonize hapa anamwambia Kajala kwamba sasa hivi ameamua kumfollow au kumfuata mpenzi wake, kila kitu ambacho mpenzi wake anahitaji basi yupo tayari kwa ajili ya mpenzi wake mpya, na ameamua kukata mizizi, kukata kamba kabisa na connection zote ambazo alikuwa nazo kati yake yeye na Kajala. Hivyo Kajala asitarajie hata siku moja kwamba Harmonize anaweza kumtafuta na vitu kama hivyo. Harmonize amesema sio kama na kudharau, sio kama sikupendi, lakini nimeamua kufuata mwanamke wa maisha yangu. Hivyo story ya Harmonize pamoja na Kajala leo hii Harmonize ameimaliza kabisa na kusema kwamba lakini kumbuka una maana kubwa sana katika maisha yangu. Harmonize kamwe hajawahi kumnyima sifa Kajala. Harmonize amekuwa na watu wengi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Alishawahi kuwa na Sara, lakini pia alishawahi kuwa na Jacqueline Wolper, lakini hatujawahi kuona Harmonize akimpenda mwanamke kama vile ambavyo anampenda official Kajala. Kajala na Harmonize waliendana sana, na kuna posti moja ambayo Harmonize alishawahi kuongea, anasema kwamba kipindi ambacho alikuwa katika mahusiano yake ya nyuma, kipindi kile alipokuwa na Sara, kipindi kile alipokuwa na Wolper, ikifika wakati wa kufanya tendo la ndoa, mawazo yote ya Harmonize alikuwa anahamishia kwa Kajala kwamba anafanya tendo la ndoa na Sara, anafanya tendo la ndoa na Wolper, lakini mawazo yake kihisia alikuwa anamfikiria Kajala. Hii inamaanisha namna gani ambavyo toka zamani alikuwa anampenda sana Kajala, na Kajala alivyompatia Harmonize moyo wake akamkubali na nini, ndipo Harmonize akajua kwamba yule ndiye mwanamke wa maisha yake. Lakini pia kupitia interview ambayo kupitia live Instagram live, Harmonize aliweza kuongea sana wiki iliyopita akisema kwamba katika wanawake wote ambao tayari ameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, hajawahi kumpenda mwanamke yoyote kama vile ambavyo alimpenda Kajala. Hivyo ni jambo ambalo linajulikana kabisa, na leo hii ndo hivyo Harmonize ameamua kumwaga Kajala na kusema kwamba una maana kubwa sana katika maisha yangu, lakini haina budi ya mimi kusonga mbele na kuendelea kufollow mpenzi wangu mpya wa sasa hivi. Huyu ndiye mpenzi mpya wa Harmonize. Kuna picha mbalimbali hapo nimekuletea ambazo utatazama na kumuona mpenzi mpya wa Harmonize. Ni mpenzi wa kizungu, ni mwanadada mzuri kabisa, lakini swali linakuja, je, unahisi huyu mwanadada atampenda kweli Harmonize kama vile ambavyo Harmonize alivyokuwa na Sara na nini, au unahisi huyu dada atakuwa amependa umaarufu wa Harmonize? Hayo ni maswali mengi sana ambayo tunajiuliza, kwa sababu kipindi kile Harmonize alikuwa na advantage kubwa sana. Sara nyumbani kwao kulikuwa kuna pesa, hivyo Sara alikuwa na mapenzi ya Harmonize kama Harmonize, sio mapenzi ya pesa za Harmonize. Sasa leo hii ndio hivyo, Harmonize ametuletea shemeji mpya, ameleta wifi mpya. Unahisi huyu wifi mpya atakuwa kweli ana mapenzi kweli na Harmonize, au unahisi atakuwa anahitaji kitu kutoka kwa Harmonize? Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.